Sebana, lugha rahisi ambayo tunaweza kusema ni kama mbwai na iwe mbwai, ndio kitu ambacho kinaonekana kule nchini Ufaransa, ambapo klabu ya soka ya Paris Saint-Germain ilikuwa ikionekana kupitia eneo la uwanja, eneo la nje la uwanja ambapo huwa kuna picha za wachezaji wa timu ya soka ya PSG. Sasa kupitia eneo la nje bwana, ilikuwa linaonekana greda likiwa linaondosha picha ya Kylian Mbappe, moja kati ya mchezaji hari zaidi duniani, lakini wengi wanaenda mbali zaidi na kudai kwamba inawezekana bwana Kylian Mbappe akawa tayari katika hatua za mwisho za kuondoka kupitia klabu ya soka ya PSG. Kumekuwa na tetesi kuhusiana na Kylian Mbappe kugoma kusaini kandarasi mpya na klabu ya soka ya PSG, na hivyo basi anahitaji kuondoka kupitia timu hiyo hapo na kutafuta changamoto kupitia maeneo mengine. Na mpaka sasa story ama tetesi ambazo zinazungumzwa kwa ukubwa zaidi ni kuhusiana na Kylian Mbappe katika hatua za mwisho kutimkia kule nchini Spain ama kujiunga na klabu ya soka ya Real Madrid ambayo ilikuwa ikimfukuzia Kylian Mbappe kwa muda mrefu sana pasi na kufanikiwa kumpata. Lakini kwa hili linaloonekana, inaonekana kuna asilimia kadhaa hivi kwa Kylian Mbappe kuwa tayari katua kupitia viunga vya Real Madrid. Lakini pia kuna tetesi ambazo zinadai kwamba Mbappe huenda akatua kupitia ligi kuu soka nchini Saudi Arabia, moja kati ya ligi ambayo imekuwa pendwa, lakini ni moja kati ya ligi ambayo inaonekana kukua kwa kasi kwa siku za hivi karibuni, na hii inakuja baada ya mastaa mbalimbali kutoka katika ligi ya Ulaya kukimbilia kule nchini Saudi Arabia. Na moja kubwa ambalo inazungumzwa ni kuhusiana na uwepo ama ile Ronaldo effect, ndio kitu ambacho kinapelekea ligi ya Saudi Arabia watu wengi ama mastaa wengi kutamani kwenda kucheza kupitia vilabu vya soka kutoka kule nchini Saudi Arabia. Na moja kati ya timu ambayo inatajwa kwa kasi kuhitaji kwa nguvu saini ama kandarasi ya Kylian Mbappe ni Al Hilal ya kule Saudi Arabia, ambayo tayari inaaminika kwamba imemwekea ofa ya kufa mtu ama ofa ya maana Kylian Mbappe. Ni yeye mwenyewe tu kuamua kwenda kutumia pesa ama kubaki katika ligi ya Ulaya na kubaki kuzungumzwa zaidi na zaidi. Na mpaka sasa mastaa kadhaa wa kadhaa tayari wametua kule ligi ya Saudi Arabia. Namzungumzia Cristiano Ronaldo, lakini pia Sadio Mane, Karim Benzema, lakini pia Kante kutoka Chelsea. Hawa ni moja kati ya mastaa ambao wametua kupitia ligi ya Saudi Arabia, moja kati ya ligi ambayo inatajwa kuja kuwa ligi maarufu duniani kote. Sasa kwa hili la Kylian Mbappe na PSG ni kama vile ndoa ya Mbappe na PSG inakwenda kufa ama inakwenda kupotea, na hii inakuja baada ya gari ama greda kuonekana likiwa linaondosha picha ya Kylian Mbappe kupitia orodha ya picha za wachezaji ambao wamewekwa kupitia uwanja wa Paris Saint-Germain ama PSG. E bana, lako ni lipi ama ubashiri wako ni upi? Je, Mbappe anakwenda Real Madrid ama tunakwenda kutazama wimbi la mastaa kuelekea Saudi Arabia na Mbappe nao yakiwa njiani kuelekea Saudi Arabia? Mimi sijui, dondosha maoni yako, nitakuja kusoma kwa yale ambayo umeweza kutuandikia. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizmani na komeka safi kabisa.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.